Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema kwamba pamoja na kiwango bora cha nyota wake na matokeo mazuri walioyapata, lakini kama timu yenye malengo na ubingwa wanahitaji kuendelea kupambana hadi mwisho. Akizungumza baada ya ushindi walioupata wa mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons, Gamondi amesema kwamba mchezo ulikuwa mgumu, lakini vijana walipambana na kupata point tatu ambazo kwao ndio ilikuwa muhimu. Amesema pamoja na matukio yaliyotawala likiwemo la kipa wake Metacha Mnata kuonyeshwa kadi nyekundu hayakuwa muhimu na kikubwa ni point tatu na Yanga ina malengo, hivyo lazima wachezaji wapambane kutetea taji lao. Mchezo ulikuwa mgumu, wapinzani walionekana nao kuhitaji ushindi, lakini niwapongeze vijana kwa kupambana kuondoka na point tatu ambazo zilikuwa muhimu sana kwetu katika mipango ya kutetea taji letu msimu huu. Amesema wanaenda kujipanga upya na mechi zinazofuata za mzunguko wa pili kwa kuangalia makosa, akieleza ishu ya Kennedy Musonda aliyopangwa mapema kuanza mchezo wa jana kisha kutoonekana. Ni alipata changamoto ya kiafya na kufanya mabadiliko ya kumwanzisha Farid Musa. Kwa upande wake, kocha mkuu wa Prisons Ahmed Ali amesema kwamba ameridhishwa na kiwango cha nyota wake, japokuwa hesabu zao zilikuwa ni kushinda au kupata point moja, lakini Yanga walikuwa bora zaidi ukizingatia ukubwa wao na historia ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Amesema ikiwa mchezo wake wa kwanza ni kupoteza tangu atue kikosini humo, ameona sehemu ya mapungufu, hivyo anaenda kusahihisha ili mechi ijayo dhidi ya Singida Fountain Gate wapate ushindi na kujiweka pazuri kwenye msimamo. Mimi ni wapongeze wachezaji wangu kwa sababu walipambana na hii ni fursa kwao kujitangaza kucheza na timu bora iliyotoka kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Makosa yalionekana, tutayafanyia kazi kabla ya mchezo ujao, amesema hivyo Ali.